Ndugu mpendwa msikilizaji, na kusalimu kwa mara nyingine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Kwa ndugu zetu Waislamu, asalamu alaikum. Leo ningependa tukaweze kuingia katika mada muhimu sana, mada nyeti sana. Ninakukaribisha mpendwa katika kipindi hiki cha Baba wa Imani TV. Mpendwa, nashukuru sana kwa wale wote ambao tumekuwa pamoja katika safari hii na kipindi hiki kwa mafundisho mengi na ya kujenga katika kiimani. Najua wengi tumeweza kubarikiwa, wengi tumeweza kuelimika kwa ajili ya mafundisho haya ambayo tunakuwa nayo katika kipindi hiki cha Baba wa Imani. Na ningependa kukuomba kama bado hujaweza kusubscribe, please subscribe Baba wa Imani TV. Baba wa Imani TV ni kipindi ambacho kinahusiana na kuelezana. Hapo unaweza pata mahubiri, unaweza pata ushauri, mkiletewa nanyi mchungaji Isaac Kalama. Leo hii kabla mambo yote basi hatujaingia kwa mada ya siku ya leo, tunataka kujifundisha na kuchambua chambua na kuchimbua chimbua. Je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Biblia inasema nini? Je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Hilo ndilo fundisho la siku ya leo. Lakini kabla ya mambo yote, wacha tukaweze kutanguliza na dua, sala na maombezi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru masaa haya, tunasema ni asante. Tunaomba Bwana ukatawale kikao hiki cha Roho Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi. Nishushe na ukaweze kuinuliwa. Bariki msikilizaji wangu mahali popote alipo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ndiyo, ninawakaribisha tena katika kipindi hiki. Mada ya siku ya leo ni tutaangalia Biblia inasema nini. Biblia hasa inatueleza kuhusu nini? Kuhusu je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Katika kusanyiko la kanisa wapo wamama, watoto na wazee. Na hilo ndilo kusanyiko la kanisa, kwa sababu kanisa ni la Mungu. Na nilipo limekusanyika liko limechanganyikana wamama, baba na watoto. Lakini tunapoangalia katika Old Testament hapo awali na hivi sasa, je, kuna misingi, kuna tofauti gani? Kwa sababu tumeona wachungaji wa kike, wachungaji wa kiume, wapo mabishop wa kike, pia wapo mabishop wa kiume. Ijapokuwa na imekuwa mjadala mkubwa sana katika nyanja ya Kikristo. Licha ya kwamba tunatumia Biblia moja, kumekuwa na mafundisho, interpretation imekuwa tofauti. Ila tunaenda kuangalia mafundisho, Biblia inasemaje katika mafungu tofauti tofauti. Je, unaelewaje? Je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Mchungaji ni nani? Mchungaji ni mtu ambaye anachunga kundi. Biblia inamtambua kama mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye analisha neno la Mungu kundi. Na unapoangalia katika kitabu cha Waefeso 2:20. Waefeso 2:20, wacha tuseze kuongea maneno yetu, bali tukaweze kuacha Biblia yenyewe ikaweze kujieleza. Tunapoangalia katika Waefeso 2:20, Waefeso 2:20 inasema, nitasoma katika jina la Yesu Mwenyezi. Mumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo kanisa la Mungu limejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe la msingi. Kwa hivyo nyumba, ukitaka nyumba ikaweze kusimama vizuri, jambo la muhimu ni msingi. Nyumba isipokuwa na msingi bora utaanguka. Nyumba isipokuwa na msingi mzuri thabiti itaanguka. Lakini nyumba ikiwa na msingi mwema Itakuwa imara. Ndio unakuta kwamba siku hizi unakuta nyumba inaanguka kwa sababu haikujengwa katika hali ya ustadi fulani, ilijengwa kwa haraka haraka na shortcut nyingi. Ndiyo pia hivyo hivyo pia kanisa la Mwenyezi Mungu limejengwa. Kanisa la Mwenyezi Mungu, neno la Mungu katika Waefeso 2:22 inasema kwamba limejengwa katika misingi ya mitume na manabii, ya kwamba mitume walikuwepo, walileta neno la Mungu. Wakati wa Yesu Kristo, Yesu Kristo alitumia mitume, na pia kuna manabii walikuwepo, na hawa mitume walikuwa ni wa kiume, lakini mitume na manabii walikuwepo wa kike na wa kiume. Kwa hivyo na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la msingi ya hili kanisa. Kwa hivyo kanisa lolote la Mungu, kanisa la Mungu limejengwa katika msingi gani hii? Ndio tunajiuliza, je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Mabadiliko haya ama aya hii, fundisho hili lisikutatize. Neno linasemaje? Mpendwa, wacha tukaweze kuangalia katika Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza ngapi? 11:3. 11:3. Nimefika pale mpendwa. Linasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hivyo huu ndio mpangilio wa kanisa, ya kwamba katika ufalme, haya ndiyo lile kanisa ambalo lilikuwa linapatikana hapa duniani pia linapatikana kule mbinguni. Ule uongozi ule ambao unapatikana hapa duniani pia unapatikana kule mbinguni. Ndio unakuta kwamba Musa aliambiwa ajenge hema, na hili hema ilikuwa inaleta kondoo ufanye sacrifice, na kuhani alikuwa anatumika kupeleka dhabihu mbele za Mungu. Sasa alikuwa ndiye kuhani anapatanisha mbingu na wanadamu, kuhani. Na hatuna kuhani alikuwepo wa kike. Makuhani katika familia ya kikuhani kwa ajili ya kutoa sadaka walikuwa ni wa kiume. Vile vile lile kanisa ambalo hema Musa alikuwa anajenga lilikuwa linaashiria lile kanisa ambalo liko kule mbinguni. Kwa hivyo mbingu, Mungu anafundisha mwanadamu kupitia vitu ambavyo anaviona. Ndipo kizungu kinasema kuna antitype na type. Kuna kivuli na the real thing. Kwa hivyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa duniani, kama Musa alipoambiwa kwamba akaweze kujenga hema, ilikuwa inaashiria kwamba yule kuhani ilikuwa ni Yesu Kristo ambaye alikuja kuwa kuhani mkuu. Kwa sasa hivi ako mbinguni anatupatanisha, alikuwa kama sadaka, ilitolewa kama sadaka. Sasa ni kuhani Yesu Kristo anatupatanisha sisi na mbingu. Anarejesha uhusiano sisi na nani? Na mbingu. Huo ndio mpangilio wa Yesu Kristo ama mpangilio mbinguni. Ndio nasema kwamba kila mwanamume katika mstari wa 11 wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kwa hivyo mwanamume kichwa chake ni Kristo, na mwanamke kichwa chake ni mwanamume. Kwa hivyo hiyo ndio mpangilio, mwanamke kichwa chake ni mwanamume, mwanamume kichwa chake ni Yesu Kristo, na Kristo naye kichwa chake ni Mungu. Hiyo ndio madaraka. Mahali popote lazima kuwe na utaratibu, na huu ndio mpangilio wa kimbingu, ya kwamba Mungu ndiye mkuu, akuje Yesu, alafu akuje mwanamume, alafu akuje mwanamke. Kwa hivyo katika hali ya utawala ndio unakuwa namna hiyo, kama vile unavyoona kwamba kuna wazee wa mtaa, kuna sub chief, kuna chief. Hiyo ni utawala na kuendelea mpaka ufikie kwa rais. Kwa hivyo hiyo ndio utawala wa kimbingu, wa kiduniani. Na huu utawala wa kimbingu, basi Mungu ndiyo kiongozi mkuu. Kwa hivyo mwanamke hakuna siku atakuwa anafaa kutawala, na kanisa linaanza nyumbani, kwa nyumba. Kwa hivyo mwanamume siku zote atakuwa ndiye kichwa. Hakuna hapo, hakuna mjadala. Mwanamume ndiye kichwa cha nyumba, mwanamke ni msaidizi. Hilo ndio kanisa linaanza wapi? Nyumbani. Kwa hivyo hilo ndilo nilikuwa nataka tukaweze kufahamu hadi kipindi kingine.
Kitakapokuja, hiyo ndio ilikuwa najenga msingi ya je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Usikose kipindi kinapo ambacho kinakuja ambacho tutazidi kuelezea mada ya je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji. Tafadhali usikose kipindi ambacho kinakuja ili kwamba tukaweze kuelewa na kuchambua vizuri. Mungu akaweze kukubariki. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Amen.